Karibu tena AyoTV, mahali ambapo unapata mastori mbalimbali na temi hapa na kusogeza kwenye upande wa mastaa. Of course unakumbuka wiki iliyoisha mastaa mbalimbali walikuwa wamejificha fulani mle kisiwani Zanzibar. Of course walikuwa wameweka kambi baada ya kuwezeshwa na Swahili Flix wakila bata. Especially waliokuwa wengi sana sana walikuwa ni wasanii kutokea kwenye Bongo Movie. Lakini pia na mastaa wengine wengine walikuwepo wa muziki na nini na nini. Wote walikuwepo kwa pamoja na wakawa wanaweza kuenjoy. Sasa kwenye moja ya matukio mengine ambayo AyoTV ilianasa na ikasema iweze kukusogezea ni pamoja na hili hapa ambalo walikuwa ndani ya boti bana, wanavuka. Unajua ile mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Of course Zanzibar kule ni maji kidogo, lakini nchi kavu kidogo na hivyo. So wakati wanatoka sehemu moja kwenda kwenye visiwa ambavyo vinapatikana mle kati, ilibidi watumie boti. Na wakati wanatumia boti vikatokea vya kutokea, na sisi tukavinasa na kamera yetu tukasema tuweze kushare na wewe. Kumbe wapo mastaa ambao bado ni wanauoga kwenye maboti au kwenye meli au kwenye maji, vyombo vinavyopita kwenye maji. Bana, mmoja wa mastaa ni Irene Paul bana. Unajua nini kilitokea? Hebu tazama mwenyewe alivyokuwa akipata shida kwenye boti na mpaka akitoa machozi, jinsi ambavyo boti ilivyokuwa ikikata maji na kupiga zile mawimbi. Irene Paul maskini alikuwa anapata taabu sana. Hebu jionee.
Hili la mtu mdogo.
Moja hii hapa, moja hii.
Mwili wangu.
Inatosha.
Wapi?
Moja hii hapa, moja ile pale.
Sinakuwaga hivi, kawe mpaka ifunge.
Anaanza kupata fahamu.
Time, baby.
Anaanza kupata fahamu.
Kama una madeni.
Yeah.
Kama ndezi.
Mwache.
Niamkie.
Maskini Irene. Da, pole sana. Huyo ni Irene tu, lakini huenda wakawa wako wengi ambao wakiwa kwenye boti wanakutana na misekeseke fulani hivyo afu wanateseka. Tunajuaga, tunasikiaga wako wengine ambao wanashindwa na kurudisha chenchi kabisa. Hili la Irene ni moja tu, yako matukio mengine kabambe ambayo tumeyanasa kutokea pale visiwani Zanzibar. Kambi nimekuambia ishavunjika, wako mjini Dar es Salaam mastaa, lakini ziko kambi nyingine wameahidiwa watakaa na wataweza kufanya mambo mengine makubwa kama lile ambalo walikuwa wanafanya kule visiwani Zanzibar. This is AyoTV, mimi naitwa Mr. Dambwi Dambwi Vido Vidox, aliyeshika kamera na kunasa hizi ambazo unazipata anaitwa Edwin TZD. Endelea kukaa karibu na sisi masaa 24 kwenye Instagram tunatumia Millard Ayo, kwenye Facebook Millard Ayo, Twitter Millard Ayo, pasipo kusahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Weka notification button pale kwa kubonyeza ikiwa ya on kabisa kwenye website yetu ya millardayo.com ili uweze kuzinasa habari zote kwa uhakika na kwa uharaka zaidi. Salute.